Nimefurahi kuja hapa Ngorongoro leo na nimefurahi kuona jinsi nchi yetu ambavyo imebarikiwa kuwa na rasilimali hii muhimu. Lakini kubwa zaidi napenda kuipongeza sana Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro kwa kazi kubwa ya uhifadhi wanayoifanya. Eneo hili kama lisingehifadhiwa kwa juhudi kubwa zinazofanywa na mamlaka hii, inawezekana sehemu kubwa ya vivutio vilivyopo hapa, wanyama na mazingira kwa ujumla yangekuwa yameharibiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini kazi kubwa inayofanyika hapa imewezesha kuendelea kuwa moja kati ya maeneo muhimu, sio kwa Tanzania tu peke yake, lakini kwa dunia nzima. Mamlaka imefanya kazi kubwa ya kuhakikisha ikolojia ya Serengeti katika eneo hili la Ngorongoro inahifadhiwa vizuri na inabakia kuwa kivutio kikubwa cha utalii kwa dunia nzima. Tunaambiwa eneo hili ni moja kati ya maajabu saba ya bara la Afrika. Lakini zaidi ya hapo, eneo hili ndipo mahali ambapo panahifadhi historia ya binadamu. Sasa bila kwenda kwa undani sana, hii ni uthibitisho kwamba serikali inapodhamiria kuhifadhi maeneo haya, kuna umuhimu mkubwa kwa Watanzania wote kuunga mkono juhudi hizi. Na katika kufanya hili ni vizuri Watanzania wote tukaona kwamba ni wajibu wetu kuhakikisha tunahifadhi maeneo haya. Sasa moja kati ya faida kubwa tunazozipata ni mapato yanayotokana na utalii kwenye eneo hili. Lakini zaidi ya hapo, kwa hapa Ngorongoro, kikubwa na muhimu zaidi ni kwamba ni moja ya maeneo ambayo yamefanikiwa sana kuwavutia Watanzania kufanya utalii kwa maana ya utalii wa ndani, na ni moja kati ya mambo ambayo serikali ingependa kuyatilia mkazo sana. Wote tunafahamu dunia imetikiswa na janga la Uviko 19, na janga hili limesababisha mtikisiko mkubwa sana kwenye sekta ya utalii. Nchi yetu pia imepata mtikisiko mkubwa. Idadi ya watalii ilishashuka mpaka kufikia chini ya 600,000, 620,000 mwaka mmoja uliopita. Lakini mwaka huu rekodi zinaonyesha idadi ya watalii imeongezeka. Tumeshafika 1,700,000 na zaidi. Na matarajio ni kwamba idadi hii itaendelea kuongezeka, lakini kwa sehemu kubwa watalii hao wameongezeka ni watalii wa ndani. Na ndio jambo ambalo sisi kama serikali tungependa pia kulitilia mkazo. Watalii wa ndani wakiwa wengi katika maeneo yetu ya vivutio vya utalii, manake ni kwamba hata watalii wa nje tutawavutia zaidi. Lakini pia kwa sisi tunaoshughulika na sekta hii ya habari, tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha vivutio hivi tunavitangaza sio tu hapa Tanzania lakini dunia nzima, na kuwakumbusha na kuwaelimisha wananchi waliopo katika maeneo haya ya hifadhi umuhimu wa kuhifadhi, umuhimu wa kuzingatia wataalamu wanasema nini, ili hifadhi zetu hizi ziendelee kuwepo kwa muda mrefu na ziendelee kutupa manufaa haya ya kuwepo kwa utalii na kuhifadhi ekolojia nzima ya Serengeti, hasa kwa eneo hili. Lakini pia kwa maeneo mengine ya hifadhi kwenye nchi yetu tumebahatika kuwa na maeneo mengi, na serikali imekuwa na juhudi mbalimbali ambazo tunafanya kuweka miundombinu, kuhifadhi, kukabiliana na ujangili, kuhifadhi rasilimali ya misitu ambayo ina uhusiano wa karibu na wanyama, ili kwa pamoja sasa malengo yetu yale ya kunufaika na hifadhi hizi tuweze kuyapata.